Karibu sana. Hapa ndo naishi mimi. Hapa ndo nyumbani.
Asante. Asante sana.
Vipi?
Amna. Mbona sehemu mbaya hivi?
Sikuwahi kukuambia kwa sababu ndio tulikuwa tumefahamiana kwa mara ya kwanza, hivyo nikatamani kujua kwanza, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda nimekuona ni mtu ambaye umeonyesha uaminifu mkubwa sana kwangu. Ndio maana nikataka nikufahamishe napoishi.
Mi babangu kuna nyumba amenipatia. Ni kubwa sana na alafu naishi peke yangu. Unaonaje tukaenda kuishi wote mimi?
Yaani mimi nikaishi kwako?
Yeah.
Sawa, mimi niko tayari.
Oh, nafurahi kusikia hivyo. Unaonaje tukaenda kuishi leo? Tukaanza leo kuishi.
Leo? Hapana. Unajua ndio umenipa taarifa saizi, alafu natakiwa nikae nitafakari sana usiku wa leo. Alafu kesho ndo nitafanya process za kuja. Sitakiwi kukurupuka.
Sawa, sio mbaya. Mimi nafurahi.
Pole.
Asante.
Usinipende utaumi, we dada, ukinipenda umejumiza. Wewe dada, ukinipa moyo wako unajiumiza. Imnapenda mimama. Oh, najua kupenda.
Maresa, huu ndio wema unaonilipa? Eh? Umesahau nilikokutoa? Nimekutoa kule kwenye lile gofu, nyumba chakavu, ulikuwa kama takataka, hakuna aliyekupenda wala aliyekuthamini. Leo unanilipa hivi?
Lakini
hakuna cha lakini. Sikia, ondoka.
Mimi niondoke nyumbani.
Eh, hujui kwa kwenda eh? Utarudi kule kule nilikokutoa kwenye ile pagara. Subiri.
Mimi ndio nikukaribishe, sio wewe unikaribishe, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Hivi nyie mnanifahamu mimi mtoto mdogo eti? Yaani baada ya mimi kuja kukuelekeza kuhusu swala la kodi ya nyumba, mume wako eti anatoka ananiletea mtoto, sijui nimeokota, sijui nimemtoa wapi. Hivi mnahisi hiki ni kituo cha kulelea watoto yatima au anatafuta sababu ya mimi kumsamehe ile kodi? Mmeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua.
Mama, yaani mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi kabisa kuhusu huyo mtoto. Mume wangu alikuja pale kazini akiwa na huyo mtoto. Na hata mida hii tunavyoongea hapa, sijui hata wako wapi na huyo mtoto mpaka saa hizi.
Hapo hapo. Yule mumeo wewe unamwamini. Yule mumeo hajatulia. Hebu kaa chini kwanza muangalie vizuri. Mume wako vimacho vyake viko juu juu. Mume wako yule vimacho vyake viko juu juu, yani hajatulia. Alafu sasa baba anajua kupoint yule.
Hey, yani kanifurahisha kitu hicho hicho. Hebu, yani ukitaka kujua kama mwanamke wake ni mzuri, watu wa saizi wanaita piskali, angalia picha yule mtoto. Yule baba yule mtoto mimi naona ni wa kwake. Hivi wewe kusoma hujui, hata picha huoni shoga yangu? Hili dirisha, huu mlango, hiki kiti. Hebu vuta picha yule mtoto alokuletea yule, piga hapa site hii. Baba kwisha kazi. Njoo vimacho vyake vile. Yule baba mtoto wa kwake. Sasa huku kwingine kuliko bakia ndio huyo mama. Hebu niambie huyo mwanamke ana sura gani? Ana picha gani? Sema mwenyewe.
Kwani mama, wewe unajua nini kuhusu huyo mtoto?
Mimi mtoto mdogo. Ila mimi sijui chochote kuhusu mume wako. Mimi naongea tu nilichokiona, maana ile kopi ile, unajua mtu mzima, ile kopi ile yani inajieleza yenyewe kwa mtu yoyote anayeelewa, ila mimi halijanileta hilo. Swala langu la kodi liko pale pale. Ule muda niliyowapa nahitaji pesa yangu. Hamna pesa, naomba mfungashe kilicho chenu muondoke. Na umwambie mme wako tabia ya kujifanya haelewi na kujipigisha danadana hiyo aendelee nayo hivyo hivyo. Nilikuwepo Kalagabaho mama.
Ah, baby, sehemu nzuri kweli yani. Ila sehemu yenyewe kujificha ficha, mimi nikajua utanipeleka kule sehemu yenye watu wengi nini nikalukeluke, si unajua tena.
Mara nyingi huwa napenda sana sehemu zilizotulia. Huwa sipendi sehemu zenye makelele. Afu isitoshe, mimi huwa natamani sana nikiwa na mpenzi wangu nikae sehemu ambayo imetulia kama hivi. Tunapiga stori mbili tatu, tunakunywa. Huwa sipendi sana sehemu zilizochangamka. Unajua mtu akishalewa wengine akili zao zinakuwa zimeruka mbali. Unaweza ukashangaa unapigwa hata lichupa la kichwani. Kwa napenda sana sehemu tulivu.
Sawa, ila nimefurahi. Na hivyo ulivyoninunulia nimefurahi sana.
Umefurahi kweli?
Nimefurahi ndio, ila muda ule nilikuwa nataka kukasirika. Muda ule nilikasirika ujue. Nilipoona ile message nilikasirika kama nini. Ila sasa hivi nimefurahi.
Mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi
Yaani unatakiwa kuniamini sana. Unajua ukishatengeneza tayari hofu ndani yako, sidhani kama kunaweza kuendelea na mapenzi tena. Hiyo unatakiwa uniamini kutoka moyoni, maana mapenzi ni imani. Imani ikishatoweka hakuna tena mapenzi.
Nakupenda sana Malesa.
Kweli?
Ndio.
Alafu kingine, natamani siku moja twende nyumbani. Unajua bi mkubwa ananipigia kila siku simu, "Wewe mlete mkwe wangu sijui na nini na nini." Kwa hiyo Natamani siku moja nikupeleke nyumbani. Vipi, uko tayari?
Mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi Acha nilewe pombe, wendo mke wangu pombe, wendo mtoto wangu pombe, wendo pesa zangu, nakupenda pombe. Pombe mbona unaniongezea majonzi nangu, naungua moyoni, nalia moyoni. Wapi mke wangu, wapi mtoto wangu, nalewa.
Niko tayari muda wowote ule unaotaka wewe.
Nakupenda sana. Sawa, basi tuendelee kunywa.
Hivi kwa nini ananifanyia hivi lakini? Nimekaa nimemsubiria tule chakula kwa pamoja. Mungu wangu. Au ndo yupo kwa huyo mwanamke aliyezaa naye? Kwa sababu toka alivyomwambia mpeleke mtoto kwa mama yake ndo akurudi kabisa.
Alafu yale maneno aliyokuwa ananiambia yule mama au yana ukweli ndani yake? Mungu wangu. Isije ikawa kweli yule mtoto ni wa kwake. Na kwa nini yule mama aniambie maneno yale?
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake,
Yaani mume wangu ndo unarudi saa hizi?
sijui.
Ndio.
Na imekuwaje umerudi tena na huyo mtoto?
Ah, mke wangu. Ndio nimerudi sasa hivi. Kwa maana sijatoka kufanya vitu vibaya. Nimetoka kuhangaika tu ili mtoto aweze kupata wazazi wake. Kiukweli nimehangaika sana. Wazazi wake sijafanikiwa kuwapata. Ila tu nimejaribu kufuata sheria jinsi ninavyohitaji. Nimeenda polisi, nimeacha taarifa. Kisha nikaenda kwa ustadhi. Ustadhi ameniambia kesho saa 7 watatangaza msikitini na jioni saa 1. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kutupa chakula tu kidogo ili aweze kula na njaa huyu mtoto. Nimezunguka naye kutwa nzima, hajala hata kidogo.
Chakula? Chakula gani? Hivi kweli mimi nimekusubiria mpaka saa hizi saa 4 ya usiku? Si nilikwambia umpeleke huyo mtoto kwa mamake? Na kwa nini umerudi naye?
Mtoto utakula eh? Usikie. Usikie?
Acha kumdanganya huyo mtoto, atakula chakula gani?
Utakula. Mke wangu, umekuwaje? Mbona sijakuzoea hivyo? Eh? Mimi sijaenda kufanya vitu vibaya, nadhani unanifahamu. Toka nimeanza mahusiano na wewe, hujawahi kuniona kabisa nikiwa na mahusiano na mwanamke aina yoyote. Hujawahi kunifumania hata na meseji. Kama nilikuwa nimezaa na mwanamke aina yoyote nje, si ningekwambia? Lakini hapana, huyu mtoto nimemwokota tu. Na mimi sina roho mbaya ya kuweza kumtupa mtoto. Yaani nashindwa kabisa yani.
Hivi mume wangu, unajua unaniumiza kiasi gani? Unajua unanipa mawazo kiasi gani mume wangu? Kwa nini lakini unapenda kunibebesha matatizo kila siku? Haya majukumu tulionayo na umaskini tulionao, lakini bado tu. Yaani baada ya uhangaike utafute kazi, tusaidiane majukumu. Una kazi ya kuniletea tena watoto nyumbani. Na kuomba mume wangu, naomba umrudishe huyo mtoto kwa mama yake. Siwezi kumlea huyo mtoto. Yaani kwa namna yoyote ile siwezi.
Mke wangu, hebu tuachane na haya mambo yote. Huyu mtoto hatakuja kuishi na sisi miaka yote. Huyu mtoto ataishi na sisi leo tu. Na pia atalala usiku mmoja tu. Hebu tuachane na mambo mengine hayo, sio ameenda wapi, ameenda kule. Mimi sina mwanamke aina yote na sina chochote. Eh? Hata kama sina kazi sawa, lakini mimi napambana huyu mtoto aweze kurudi kwa mimi. Kama ni kazi nitapata, lakini siwezi nikamtelekeza mtoto nikaanza kupata dhambi. Tuachane na mambo yote. Mke wangu, hebu tumpe chakula mtoto kidogo.
Hebu acha bwana hichi kitu.
No.
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hiki chakula hiki mwanao hali, na hata wewe leo huli chakula humu ndani. Kwa sababu kwanza hujanisaidia kutafuta. Wewe si mlezi wa watoto? Nenda ndani ukalale. Humu ndani leo hamli.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Mtoto.
Toto wa nani?
Una njaa? Pole pole pole. Ah, pole. Pole pole pole.
We, mama nini? Mimi mamako? Hivi wewe? Hivi kwa nini mnanipigia kelele mida hii? Hebu mchukue mwanao bwana, mimi ananipigia kelele kitandani kwangu sasa hivi. Ashuka. Unalialia nini hapa sasa hivi? Nimechoka mimi, nahitaji kupumzika.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.